Sema hii concert hapana, hii ni party. Tumefanya party, tujuane, tukutane close na TID, tupige picha.
Yeah.
Wanafunzi sio wanafunzi, wadau. Alafu isitoshe leo tutawasha mishumaa pale mingi kumwenzi hayati rais wa awamu ya pili kabisa, au vipi bwana, mzee wetu Mwinyi Ali Hassan Mwinyi, tutawasha mishumaa pale.
Sure.
Wazungu wanasema Virgil, tuna Virgil, tunamlilia, mimi nitaimba huo wimbo tunakukumbuka kwa ajili yake. Tunaangalia mechi ya Yanga wakati Yanga amefuzu finali, anafuzu finali, anafuzu robo finali mara mbili. Yaani tunafanya vitu vingi leo wewe. Umeelewa? Alafu mimi sasa ndio nawaambia kitu gani kimenileta. Kuna wimbo mpya nimeutoa unaitwa Wimbo, yani wimbo unaitwa Wimbo.
Yeah.
Ah, okay.
Uko produced Paris. Nafikiri tutaulaunch Paris baada ya sikukuu ya Idi. Lakini leo tutafanya kama listening party, watu waje wasikilize, wauangalie, ipo lyrical video. Kwa hiyo hii ni tour ya kutambulisha nyimbo zangu, nyimbo yangu mpya kwenye region zote za Tanzania. Lakini tumeanza hapa Dodoma, au vipi bwana, tutaenda Kibaha.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni mfululizo wa kufanya hizi party za kulaunch. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba leo watu waje kusikia sauti ya TID.
Tunakutana wapi?
Tunakutana la watu. La watu hapo sehemu fulani hapa, kama sehemu fulani ya kibisho, yani sehemu fulani classic corporate.
Imepoa.
Hata TID mwenyewe nikivaa suti zangu za dola 800 zinakubali.
Yeah.
Zinakaa, zinakaa. Au vipi bwana? La watu, yani la watu, la watu kweli, au vipi bwana?
Yeah. So cha kuwaahidi mashabiki ni nini?
Nachotaka nimwambie tu kwamba tunaanza na mechi ya Yanga. Ikifika saa 4 pale tunakuwa na utangulizi. Nimemleta msanii kutoka Rada Entertainment pia, naye anaitwa M to the P ambaye alikuwa anafanya kazi na Chamber Squad.
Yeah.
Kuna nyimbo nimeimba naye na yeye leo tutazilaunch. M to the P yupo. Kwa hiyo cha muhimu ni kufika mapema tu, tujumuike, tupige picha, tuimbe pamoja, tumwenzi rais wetu.
Yeah, for sure.
Kesho naweza kurudi usiku.
Kesho hapana, kesho niko na tena mwenzangu, ooh, ooh, yeah. No, no, la la, mahali pema zetu.
Bale, Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha mahali pema peponi. Amen.
Amen. TID tutakukumbuka. Ni moja kati ya track ambayo ni all the time, yani ukizungumzia zile ngoma ambazo zimepigwaga hapa kibongobongo za kipindi kama hiki, basi tutakumbuka, lazima uhitaji. GK kipindi unapiga nayo track, kuna story kwamba yeye ndo alikushawishi kwamba wewe uache kurap uingie kwenye kuimba. Hizo story zipo. Sasa sijajua kama ziko sahihi ama sio sahihi, na wanasema kwamba GK ndo mshikaji ambaye alikuweka kwenye ramani. Sijajua ni kweli ama sio kweli kutoka kwako.
Unajua saa nyingine watu wanadhania kwamba mtu kama GK by that time yeye alikuwa tayari ameshatoa album na alikuwa tayari anajulikana, ana access ya studio, kwamba angeweza tu kunifuata kuniambia. Hapana, pia aliona kuna kitu kwangu kizito. Na namshukuru sana kwa sababu amenifungua macho, amenipeleka studio kwa mara ya kwanza. Nilikuwa naimba tu, mimi naimba, tuna rekodi zetu studio, mimi na mshikaji wangu anaitwa Wabak, tuna album zaidi ya 3, tunachana kichizi. Tuna rekodi tu home studio, tunawasha deki deki, tuna rekodi huku, tunapiga beat na mic tumeunganisha, watu wanakaa kimya wote. Tuna rekodi yani mwanangu, yani, we used to record lakini professional studio like MJ Records. Alinipeleka mimi hapo ni GK kwa sababu aliona naweza. Akaniambia bwana wewe itabidi unifanyie kwa sababu mimi nikiimba ni mtu tofauti, nikirap ni mtu tofauti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo pia nawe ilimsukuma, na hiyo ilikuwa 2001. Imagine 2001 nimetoka shule hapa, bado niko shule. Jamaa ameniona sababu tunakutana Upanga nini, naimba kwenye zile concert zetu za shuleni, tunakutana kubilikana, si nilikuwa MC. Umeelewa chief eh? That's too much. Alivyonipeleka kwa Master J, nilivyoingiza sauti ya hii tunakukumbuka. Sasa pale producer, kila producer alianza kuniangalia. Everybody all over the town. P-Funk akaniita, Amit akanisign. So kusema kweli wa Mungu, GK ameplay part kubwa sana na namshukuru kwa sababu alikuwa anaendesha Land Rover yake moja hivi kama ya kijeshi. Anatoka Upanga akija. You know those time mtu ukiendesha gari 2000 kwa usi mwanangu, mwenyewe hujazaliwa mtoto mdogo.
Unaonekana
Au mfue huyo.
Singida kule rafiki yangu. Standard Radio bwana, nitamfua mtangazaji wenu bwana.
Mtoto mdogo mwache, msamehe.
Ah, hamna, namsikiliza. What's your next question?
Okay, my next question, umezungumzia ulikuwaga MC. Hebu tupe story. Nasikia kuna kipindi ulikuwa unapigaga hizi harakati za kutangaza nini, ukatoroka ukaenda kupiga zako mishe za mziki, ukafukuzwa kazi. Umchongo umekaaje? Ni ka story fulani ambako watu waga wanakaekaga design fulani hivi.
Wewe unaonekana unafuatilia sana YouTube channel yangu.
Na ukizingatia kwa hapo ni kwamba ulisababisha mtu akatemeshwa mchongo
Hizo information. Kabisa, ni kweli, hiyo ni story ya kweli kabisa.
kwa kumpatia nafasi.
Unajua ni kama nilivyokuambia 2001 ndo natoka shule, nikawa nafanya kazi kwenye radio moja inaitwa Magic FM, one of the biggest radios. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Classic FM. So they were changing the frequency kuwa to 92.9, walikuwa 100 na ngapi, kwa wakabadilisha na jina ikaitwa Magic FM. Na mimi nikaomba kazi pale, wakanikubalia kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutangaza na mjini walikuwa wananijua tayari, wakati niko shule natangaza ma concert kibao. So nikapata kazi. Imagine, hii story ni ngumu sana. Nimepata kazi, jamaa ananipa mshahara, at least naweza kujikimu sababu nimetoka shule. Na nia yangu ni kufanya kazi. When I walk it makes me good. I can dance, I can move, I can dance.
Ai.
Da, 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 da.
Oya. Ujue TID.